Do your worst. Nakuambia sijapigwa, mbona sijapewa second chance? Hiyo second chance nikimweka chini, mbona sikupatiwa?
Cindy, huyo Jennifer kuja next round. Omundu kumundu.
Next round. Next round ndio nakuambia Felo.
Next round.
Amenipiga ya kwanza nimekubali.
Aya.
Sasa after mbona nilimuweka chini nikaanza kumgonga na huyo refa anakuja na anamtoa.
Na mbona alikuwa na kutoa? Mbona alikuwa na kutoa kama hakule?
Walisikizana. Walisikizana.
Walipanga hiyo kitu. Juu hata hiyo time huyo nani mwenye alibeba Jennifer alisaenda. Mbona Jennifer alibaki nyuma?
Mbona Jennifer hakuenda na God Above? Labda aliambia God Above tunataka kupigana na Cindy, we enda tu.
Walipanga hiyo kitu.
Akaanza kunifuata. Nilikuwa tu live yangu na vibe tu na watu.
Juu
Mimi nasikia nyuma yangu malaya sugu. Malaya sugu mara ngapi? Mara tatu. Anasema mi naitwa malaya nilibu.
na ulikuwa mbele
Mi nilikuwa mbele na huyu dem mwenye alikuwa anajifanya ati Dalvin wanataka kupigana na Dalvin. Ati Dalvin sasa ananimulika na nilikuwa namtetea.
na huyu dem
Dalvin kwenye nimekupata nitakuwa na kupiga.
imagine mimi ndio
Huu ni jui. Mi nilikuwa napiga hadi walimu shule.
mimi ndio
I was beating.
mi,
Nilikuwa napiga walimu. Na msini body shame. Na mmezaa watoto wamenona wamekaa super drum guo gigi e.
guoka guoka.
Olunding'ech. Ni miyo moro moa Kayole mama dar Kayole otamo cha. Osiko ga mana chwe ambasi ni ati siku kukosea we mama ulianza. Anaenda live anasema ati 25 years. Ambasi ni nyako. Umezaliwa sijui 1984 huko. Hata sura yako sijui unaenda gym. Gym itafanya sura yako ikauke. Ukue sasa ndio utakuwa shosho. Sasa ndio utakuwa shosho vizuri. Wenda hiyo gym unaenda peke yako. Mi hakuna gym naenda. Kwani mnani nini na gym? Kwanza mi nawaambia nitaishi miaka 100 na siendi gym. Zoezi naweza enda but gym siendi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa mali safi. Ati punda amepigwa. Punda ni mamako malaya takataka ghasia. Mi usiwahi niletea. Ako na audacity ati Cindy ni malaya, ati Cindy ni punda. Kesho naenda airport. Nitalala saa 5. Ni venye naenda airport. But I'm even beautiful with short hair. Wig yangu ilikuuma, nilikuwa mrembo. I was coming. Ulikuwa nadhani naweza chukua God Above. God Above hata hajawahi nitongoza hivi. Na nilimrespect huyo God Above na akaniambia usinirecord, na hata kuna bloggers amerecord ati nilikuwa na zoom God Above. Mimi nilikuwa na zoom maiti na nyumba ya shosho, juu nyumba ya shosho ilikuwa karibu na maiti. Nyumba ya kina Liz ni huko mbele. Hiyo ya mabati ya white. Chicha yenye alikuwa na nini kila kitu. Mbona ni mimi mnanionea kwa hii TikTok? Niko na nyota. My friend, you can never be Cindy. Hata unipige na ung'oe sura, you can never be me. You can never be Cindy Baibe until you kill God or you kill me. Moderator, I hope you are here. Do your worst. Na kuambia sijapigwa, mbona sijapewa second chance? Hiyo second chance nikimweka chini, mbona sikupatiwa?
Cindy, huyo Jennifer kuja next round. Omundu kumundu.
Next round. Next round ndio nakuambia Felo.
Next round.
Amenipiga ya kwanza nimekubali.
Aya.
Sasa after mbona nilimuweka chini nikaanza kumgonga na huyo refa anakuja na anamtoa.
Na mbona alikuwa na kutoa? Mbona alikuwa na kutoa kama hakule?
Walisikizana. Walisikizana.
Walipanga hiyo kitu. Juu hata hiyo time huyo nani mwenye alibeba nani mwenye alibeba Jennifer alisaenda. Mbona Jennifer alibaki nyuma?
Mbona Jennifer hakuenda na God Above? Labda aliambia God Above tunataka kupigana na Cindy, we enda tu.
Walipanga hiyo
Akaanza kunifuata. Nilikuwa tu live yangu na vibe tu na watu. Mimi nasikia nyuma yangu malaya sugu. Malaya sugu mara ngapi? Mara tatu. Anasema mi naitwa malaya Eh, mi nilikuwa mbele na huyu dem mwenye alikuwa anajifanya ati Dalvin wanataka kupigana na Dalvin.
Na ulikuwa mbele.
Ati Dalvin sasa ananimulika na nilikuwa namtetea.
Na huyu dem, huyu dem
Dalvin kwenye nimekupata nitakuwa na kupiga.
mimi
Huu ni jui. Mi nilikuwa napiga hadi walimu shule.
mimi
I was beating. Nilikuwa napiga walimu. Na msini body shame. Na mmezaa watoto wamenona wamekaa super drum guo gigi eh. Olundi ng'ech.
Guoka guoka.
Ni miyo moro moa Kayole mama dar Kayole otamo cha. Osiko ga mana chwe ambasi ni ati siku kukosea we mama ulianza. Anaenda live anasema ati 25 years. Ambasi ni nyako. Umezaliwa sijui 1984 huko. Hata sura yako sijui unaenda gym. Gym itafanya sura yako ikauke. Ukue sasa ndio utakuwa shosho. Sasa ndio utakuwa shosho vizuri. Wenda hiyo gym unaenda peke yako. Mi hakuna gym naenda. Kwani mnani nini na gym? Kwanza mi nawaambia nitaishi miaka 100 na siendi gym. Zoezi naweza enda but gym siendi. Hii bodi yangu niko nayo sawa na nitaishi nayo miaka mingi na niko na pesa na siwezi fanya BBL. Niende niharibu mwili yangu. Niharibu mwili yangu na maugonjwa. In 3 years I will be with cancer or 10 years. I can never do those things to make myself. Unaona na hiyo mwili yangu haina ugonjwa yeyote and I don't want to put anything in my body. I will live long. Nyinyi wekeni hizo maBBL, endeni kwa hizo chuma, bebeni chuma ivunje hizo manini zenyu. Bebeni chuma ivunje hizo mbavu zenyu. Siendi kubeba chuma in the name of being slim while my husband is good with me and he has not. Kwanza nilimuita babe, nirudi gym, ananiambia no, you are beautiful. Kwanza nataka uongeze weight. We unanidinya, unaniambia niende gym. Ng'ony punda. Unanidinya. Unanidinya niende gym. Unanilazimisha na gym. Mimi ni mama yako. Mimi ni mtoto yako guok. I'm living my own life. I will not go to gym. I will not do BBL. I will not do things that hata hiyo biker short ya kufinya tumbo at least nilivaa. Ndio hii hapa. Hiyo biker short, hizo ndio vitu na yani hizo vitu ndio naweza fanya. But mimi niende nibebe chuma juu ya mtu. Ati mtu amesema ati your body is bad. Ameru ng'onyi guogni. Ameru. Ameru adhi atim gym kasto ing'otha koso imiya chuori ong'otha. For real. Niende gym unipe bwanako anidinye. Eh? Niende nibebe chuma unipe bwanako anidinye ama unataka aje? Nifanye BBL. Adwa nyono guok kwanza guok maka yole no ni donjo na live ni celebrate. Ha! Amepigwa.
Jotugi mbesene.
Nimepigwa. Si mlienda kwa waganga mkarekodiwa ati gari yangu inipige ikiendanga. Nimeshindwa kukufa. So you want physical violence to kill me. But I'm still with you. I'm still with you, baby. It's not about the police. Na wenye wananiambia enda uripoti. Ni report nini? Juu nimepewa ngumi moja hapa. Ngumi moja ndio Jennifer amenipea ngumi moja hivi.
Nataka rematch.
Na huyo Jennifer si yako 35 years. Hata ni mkongwe ukimwangalia.
Unataka rematch.
Huyu mwanamke ni mkubwa. Hajawahi hata leta ID yake hapa. Mi ni mtoto mdogo.
Enda useme live mi ni mtoto mdogo, nafuata Abanji mara ya pili. Mimi ni mtoto mdogo bado nawaambia. Mimi ndio last born hapa TikTok. Mimi ni mtoto mdogo. I'm 26 na natoanga ID yangu kila siku. I'm 26. Wow, hata huyu Jennifer hawezi leta ID yake hapa. Alizaliwa nini? Mkongwe. Mi napigana na wakongwe. Wakongwe. Alice useme mkongwe amenipiga. Kandi bior na pesa dhi e nyiewo yath. Guogno orodha ma. Orodha ka guok. Orodha by the way.
Mambo.
Poa.
Akipo, by the way, mi nimeona hiyo vita lakini nakwambia, me have seen you fighting kwa club, I've been with you. So nakumbuka?
Yeah.
Na me have seen you beating too many. Imagine unakuanga na nguvu, hata nimekuanga na nguvu sana. I think vile umesema huko umekula, but I think tunaenda next round.
Yeah, matanga tulikaa hapo from asubuhi mpaka jioni, alafu wanatupikia kabichi na ugali. Si tumewacha. Mi kabichi niende kukula kabichi mlimani.
Nikwambia tunaenda next.
Wamepika cabbage. Mi cabbage siwezi kula.
Imagine, fellow.
Alafu refa hakuwa upande wetu.
Mimi I've seen
Ref mwenyewe hakuwa upande wetu jamani.
Eh, refa hakuwa pande wetu. Imagine Kandi amenifinya ya kwanza. Ile ni mtan sasa ni deal na yeye. Kwa hiyo video si umeona?
Mimi I think me I think me I think hii kitu walikuwa wamepanga.
Venye nimemtan alafu huyo boy akakuja.
Uliona Kolo alikuwa pale mbele na kamera, alafu wenzake huyu amesema Cohen amefuatilia, alafu huyo mwenye anakufight ilikuwa sasa upigane, alafu huyu mwenye refa akushike. That was a deal. I'm sorry to say that, but mimi napendanga fairness. But hiyo ilikuwa ni deal, siko baya.
Ilikuwa deal. Hata huyo msichana alikuwa anataka kupigana na yeye anaitwa Davin, sijui Davin. Mbona alikuwa amekuja kuniambia ati Jennifer anataka kupigana na mimi na simjui, sijawahi muona, hakuwa amepanda hata gari yangu. Mbona angeambia Chicha?
Na mbona they were saying that wewe ulikuwa una video call Cohen. Is it true? Sijui Cohen wewe ndio ulikuwa umeanza uchokozi. Hiyo ni ukweli. Hebu tell us what happened. Ni ukweli?
Wacha nikuambie kitu ilifanyika. Kitu ilifanyika ni huyu dem anaitwa Davis, Dalvin. Sasa huyu Dalvin amenikujia. Mi nilikuwa tu ati Cindy, Jennifer anataka kuanza vita na mimi. Namwambia Devin, Jennifer anakuanga hivyo. Akienda matanga yeyote, ilianza hivyo venye naanza. Akienda matanga yeyote anakuanga na vita na watu wa TikTok. Ati nilimtusi TikTok, nikaachana nao. Nikamwambia akitaka kukupiga wewe niite nikusaidie. Hivyo ndio nilimwambia. Nikamwambia Jennifer alikuwa na ujinga.
Sasa
Kumbe nilikuwa live na watu wana record. Tukateremka kwa matanga. Nikaanza kustream live.
Kitu ilikuwa set up.
Sasa hizi recording walirecord tukiongea na huyu dem, anakuja kuplay kwenye nilikuwa nimekaa. Naonyesha watu. Namwambia Jennifer yawa, wacha hata nini? Wacha hata matanga ishe ndio tuanze hizi vitu.
Guys, somebody's at the door.
Tukaanza kujibiana, Rachel akasema hapana. Hiyo ikapita hivyo. Yeye ndiye alileta rekodi ni kinini. Ya tatu sasa nimehema na watu nakuja.
Eh.
Mbona angekuwa na vita na mimi alikuwa ananifuata kama wangepanga. Then huyo dem mwenye alikuwa anataka kupigana na mimi, Kandi ananirecord live.
hiyo
Si walipanga hiyo vitu.
then wanakama hapa kuclaim ati wewe ndio ulikuwa una record, wana kustop, wewe ndio ulikuwa umeanza, wana kustop ati sijui
Ah,
Mimi sija God above ameniambia Cindy usinirecord na mimi sija record God above.
una live nani.
Mtu yeyote anasema guys, Pelo nimerecord God above.
acha nikuwe lawyer ya Cindy.
God above alikuwa ananifanyia please.
Hapana. Kwanza
Sijamrecord na mtu aseme nimerecord God above.
Cindy alisimama kando
Walinifanyia setup. But next time try me baby.
kabisa.
Try me.
Gugigo.
Hiyo nayo ilikuwa ni setup because walijua your weakest point umetoka operation huwezi ukapigana, lakini mimi to be sincere, fellow and the rest, me have been going, nimeenda na Cindy out, I've seen how Cindy alipigwa na umo wawili hapo live live. Nikwambia this lady siko basi ati juu ni ati nini, lakini mimi niliona live this lady we have to stop. Hata unamshika hivi nguvu hakuna.
Quiver, nani aliniona Quiver nikipigana na wanaume?
Nilikuwa kuiva na wewe by the way, alipiga wanaume wawili live live, watatu.
Nilipiga wanaume wangapi?
Cindy ni live wire.
It's not over.
Cindy ni live wire na namjua vizuri kabisa.
Me I think walitumia advantage.
Ni vile
Of course alikuwa amevaa nguo akajua kwanza one time, alafu unajua one time na kule anakuanga best ya Cindy, yenye siko baya. Kila mtu ana conflict lakini
Walikuwa wanadhani ati sijavaa hata siruaru natembea uchi.
Na ulikuwa umejipanga.
Kumbe nilikuwa na Alafu Malisafi anasema navaa tu afuongo. Guys, hii ni afuongo.
Cindy, ulikuwa umevaa vizuri kwanza, ulikuwa umevaa poa by the way, ulikuwa umevaa poa.
Hii ni afuongo nawauliza. Nawauliza hii body shape, hii ni afuongo.
Yani it's like hakuna aibu hapo.
Hii ni afuongo. Hii ni kitu ya saa hii guys, ama ya nini? Hii ya kufinyanga tumbo. Hii ya kufinya inakupea shape poa.
Okulaji.
Hii booty short sijui biker short. Unaniambia nimevaa fuongo ya wazee wasichana. Nimevaa fuongo.
Lakini kwa nini vitu lakini
Malisafi, you are not a good friend. Na wenye wamepost hiyo video mmefurahia. Mimi hata ukifurahia, you can never change me baby. I'm still the star.
Cindy, ndio ujue walikuwa wamepanga the owner of Matanga which is Omondi ananisikia hapo. Umeona alikuwa tu ready na kupiga video na kila kitu, alafu referee pia alikuwa tu hapo, alafu the fighter is like hivi walikuwa wamepanga.
Refa alikuwa hapo. Mbona refa after nimeturn Jennifer?
Common sense.
Ona Kandi, hii time yenye Jennifer alikuwa ananiunda, mbona refa hakukuja?
Sale mmeenda tu hivi chini akijua utasimama. Imagine Cindy angesimama hapo kwa floor penye walikuwa wamelala.
Guys, jiulizeni mbona Jennifer akiniunda hapo refa hakuwa?
Angemchafua.
Then nikamturn hivi refa akakuja immediately.
The moment alikimbia.
Mbona refa alikuja wakati ulikuwa unataka kumuunda wewe? Jechi.
Lakini pia na side Kolo have right kusema kwamba wacha waendelee because Kolo alikuwa amejua kwamba Cindy atapiga nani Jennifer the moment ataamka penye walikuwa wameroll, lakini refa alikimbilia akashika mkono ya Cindy, lakini Cindy angeamuka hapo nikwambia angetandika the opponent vibaya sana.
Sahii Jennifer angekuwa ICU na kuambia. Na hii mwili yangu tu nimkalie hivi pap.
Na Jennifer alikimbia.
Hey!
Cindy alikimbia, si ule venye aliamuka alikimbia.
Si alikimbia ya tatu sasa amenibebea mawe.
Hadi akabeba mawe.
Nikamwambia haijaisha. Akaniambia ukinisongea na kupiga mawe. Kama alikuwa na hiyo nguvu ya kwanza. Mbona alibeba mawe?
We si tulikuwa Quivers, nikuambie tunashika Cindy haiwezekani.
Mbona alibeba mawe? Third round, second round.
We Felo, tulikuwa Quivers, nikwambie wanaume wanakaa wanashika Cindy mpaka wengine wanaogopa. Yani that lady has energy, siko baya. That lady has energy.
Cindy ni live wire.
Nikwambie
Namjua.
Hiyo wakati sikuwa hata nimefanyiwa CS.
ref angekuwa nikwambie, sijui vita ingekuwaje. Kolo maybe alijua hapo kutaenda vibaya, I think so. Ndio maana alijua pale kila mtu Kolo, I think Kolo aliona kila mtu apewe haki yake. That's why I think he was also recording as much as they are saying alifanya makosa, lakini pia kuna venye pia alikuwa on the
Ah,
Na
hao
right yard.
hata Collins ana record ile wakati hata nilishamtolea wig nikamwekelea nini?
ni watu wa chai. Hao ni watu wa chai.
Si unaona hiyo video hatukuwa na wig yote. Hiyo part pia waja nini?
Hamkukuwa na wig by the way, hawakuonesha vile mlianza vita.
Hiyo wakati tukipigana hiyo ya nini nikimwekelea mangumi mpaka natoa damu kwa mdomo. Mbona Collins hakurecord hapo? Mlikuwa mnataka kunimulate. Banta wakati.
By the way, we want to see the whole video vile ilianza.
Jiulizeni hiyo wakati wig zilitolewa aje? Hizo wig zilitolewa aje?
By the way, hapo na they're supposed to show us the whole video by the way. Si ndio nani? Si ndio fellow because tumeona tu the half video.
Hapo hawako fair.
Hawako fair, wako tu hiyo part.
Kuna video Cindy akimng'oa nini?
Walikuwa wanataka kuonyesha TikTok ati Cindy leo amepigwa ndio muende viral. Nimekataa.
Basi waliacha Cindy,
Hapana.
Kataa.
basi it means hiyo mara ya kwanza Cindy alikuwa shabomoa msee ama alikuwa shakuona ya.
Nilikuwa nimebomoa mdomo, anatoa
Ndio
Kabisa.
damu
akaonesha
Anatoa
kichwa.
nani
damu. Kwanza alikuwa na bleed kwa kichwa.
na lips pia. Ya lips.
Alikuwa na bleed kwa kichwa nani akampea wig.
Alafu anasema ni damu yangu. Mimi unione hivi. Wapi anything kwa mwili yangu yenye mtu anasema ati alinipiga sijui, angalia sura. Aliniekelea tu ngumi moja hapa, hii red red tu.
Mimi what I saw alikufunika macho na jacket, alafu uko umejua kama unajua baadaye ulimwonea huruma, ulikuwa umeshika mawe, alafu ukamwonea huruma.
Lakini mimi sijadili.
Ukamwonea huruma huku mlinga na hiyo mawe. I think tu ulimsamea because ulikuwa na mawe kwa mkono.
Ningemwekelea vibaya na unajua ningempiga na mawe, sikuwa nataka hizo vita za police case.
Sasa I think ulikuwa Yeah, we just saw you.
Ndio maana niliweka mawe chini. Hata ya third nikamwambia weka mawe chini.
We just saw you. Yeah, hapo na tuliona kwa video whereby you hold the stone alafu baada ya hapo kumlinga nayo.
Alafu mtu ana celebrate. Ujui venye nilimtolea wig nikamuunda ngumi ya nini ya mdomo. We.
Si alikimbia. Sisi tulikuwa alikimbia.
Sikoena alimchukua mbio mbio wakaanza kucheka.
Kama ako na nguvu akuje rematch kama lawyer ni wetu.
Lakini kuna rematch nikwambie. Mimi nakwambia rematch itakuwa noma, siko ubaya.
Na hiyo rematch mimi ndio nitatengeneza.
Itakuwa noma.
Raundi ni trigger mimi.
Rematch najua Cindy atakuwa amepona cause sisi tunataka fairness.
Na mimi nilikuwa tu na rematch, nilikuwa tu nataka rematch hapo. Hapo hapo.
Sisi hatutaki maneno ya referee.
Hapo hapo ndio nilikuwa nataka rematch.
Kama ni rematch ni live live without referee.
Itakuwa na fair referee. Ile yenye Cindy akitaka kumlima referee huwa anamside. Hapana.
20 Uhr, ja?
Hatutaki vitu kama hivi.
Mbona referee alimside sasa nikishamweka chini? Ungekunia kwa hiyo nini? Ungekunia. Nakwambia Jennifer angekunia kwa hiyo appeal nade. Hiyo kukunia aje? Hiyo kitu alivaa inaitwa appeal nade. Ungepupuna hadi mara ingetoka. Huyo refa angeniachia hiyo second chance. Ungekunia hapo.
Du warst gerade unterwegs, machst du?
Ja, ich bin live. Mach's gut.
Mimi najua mnanichukia. Najuanga TikTokers amnipendi. Mi Rachel ndiye ananipenda. Rachel mbona hakuongelelea hizo ujinga? Because she's mature.
Hata kupost
Mimi najua hadi nyumba yenye naishi, nyinyi mwenye mlikuwa mnaniongelea muwezi ishi hata kama naishi Utawala. Mko na wivu na nimeambiwa inbox na kila mtu. Cindy, huyu na huyu na huyu ako na wivu, we uoni? Ako na wivu na wewe.
na hivyo.
Lakini walikuwa wamekupangia yake. Mimi I want them to show us video za kwanza.
Mimi mtu najua ni Cohen alienda kwa live akaanza kucelebrate ati na bleed, mi na bleed. Cohen anasema Cindy ndiye ana bleed. Mi nikikwambia hivi Cohen, you are low class. Sasa nakuona kama takataka. Mi hadi nikikuona naona tu ile video ukidinya mtu. Wallahi mimi sikuofu. Mi nilimuona hivi nasema we na rosari. Imagine una nini na rosari kwa nini? Alafu unaenda kunicelebrate. Wacha tukue enemies because ulinianza. Hao wenye walinyamaza iliwacost nini? Alafu unaenda kunipost Facebook ndio upate pesa.
Sisi we want to see video ya kwanza vile ilianza. Tutaki video nusu before mtoane wig. Because they show us only the video baada ya kutoana wig. Kwa hivyo mlianzia mbali, it means mlianzia mbali sana.
Tulianzia mbali sana.
Lakini referee next time hapana. Kama ni kaende ni kaende.
Huyo referee labda walisikizana nayo bwana.
Of course, hiyo inakuwa is a plan.
Refa angeacha ni muunde hapo kwenye alinishika nini. Haki nilikuwa nataka kumdu. Haki referee, shetani yenye ilikuleta tu. Shetani, Jennifer ungekufa kwa mkono yangu nakwambia. Alafu kuna mama wa Kayole atasema, "Hehe, 25 years. We msichana wako amenono kama puga. Unakuja kuniambia nini? Umezaa watoto wamenona nona kama super drum. Wako na miaka ngapi? Unashindana tu watoto wangu ni wadogo na wako wamemaliza form 4. Wewe unikome. Hiyo vita haikuwa yako. Haikuwa yako. Anaenda kunicelebrate. Ineno sa misele, unaona hiyo kitu yenye hata mi ni msichana wa mtu na unaweza kuwa mama yangu. Ati mama yangu anaenda gym na kuambia wewe mama wa Kayole ndio sura yako inakauka. Si mimi namwambia ukweli. Unaenda gym ndio sura, niliambiwa suchi yako kadwa ridore kweli kweli. Dwa ridre. Dwa ridore suchi no dwa ridore. Idhi e gym ni dwa ni bed nyathi mathin. Unaenda gym ni kama unataka kukua mtoto mdogo. Sura yako itakuwa ngumu. Yenye sasa utazeeka kuliko venye umezeeka sahi. Alafu unaniambia endeni gym. I am proud of my body. Nimejikubali venye niko. Hata wenye wananidinya wako proud because I'm thick baby. Very thick. Kwa nini nikuwe slim na Mungu hakuniumba slim? Unataka nikuwe slim nikuwe co-wife yako ama? Nitengeneze nani body when I can't do it for my husband? Who do you want me to do it for it? Unataka nimtengenezee nani body? Nitengenezee nani body? Ati mnipe pressure ya mwili. I'm okay with it. Na hii mwili yangu sitaki hata kitu yeyote. Hiyo ngumi ndio imeguza.
Zoezi ndio inaweza guza nikimbie nirudi, nikimbie nirudi. But mi Cindy niende nifanye BBL, niinue machuma nikienda kwa choo. Na mimi I am focusing on myself. Eh? I'm focusing on myself. I don't. Sitaki kitu yenye itaniumiza mwili, najipenda bwana. Nyinyi kuweni warembo, urembo inaisha. Mimi aim yangu ni kuzaa watoto wengi hapa duniani, nikufe niache lineage. Mimi kazi yangu sio kuzaa kama umbwa. Kazi yangu ni kuzaa. Kazi yangu sio kutengeneza mwili ati TikTokers. Mimi nakuambia mwili yangu iwezi nipea do. But think kitu yenye natoa kwa hii mdomo yangu inaweza nipatia pesa. Unataka nifanye mwili nini niende nifanye umalaya? God can give you good body to live. God can give you kinembe ya kuingiza kidole. Na niambia nini mimi? Huyu mwanamke.
You are beautiful mama. Mtu asikwambie chochote. Hiyo ndio inawauma wote.
Enda gym, enda gym. Niende gym anipe huyo bwanake amefunga kwa bedroom mama. So unaendea nani gym? Badala ungoje wajukuu le wajukuu polepole. Nipo didhi gym iting'o chumbe. Iting'o ne ng'a chuma by the way. Wa baba. Sijakubali nimepigwa. Sijakubali. Mia kuna mali yeyote inatoa damu. Hizo damu ni makucha zake zilikuwa zimekatika zote. Alikuwa ananiguara nayo. Hakuna mahali damu imetoka. Nimewaambia ukweli. Follow my guests. Nimesema nalala saa 5. Kesho niko airport, naenda kuchukua logbook yangu Mombasa. Ya Harrier. Imagine nilishaweka mrembo, alafu shetani anakuja. I'm going to take my logbook. I want to own my own car. Alafu mjinga mtu anaendesha kaduda anakuja kuniambia nini? I'm going to pick it. Mwache kunishindia ati sijui loan ni nani level 27 na suku, ungekuja hata na sudo ndio unitext na sudo block confirm. Let's see each other idiot. Afi nitumieko jetu niambie nayo pole by the way.
Cindy.
Lakini hajanipiga. Eh.
Cindy. Next time ukienda matanga ukiona kuna watu wa kuintimidate hata bila kukaa hapo kishajua wamekupangia, unatoka mapema. Unawachia flow.
Mi matanga yenye watu wakuli sitawahi enda na nilichanga. Sitawahi. Eri nichange tu nibaki venye mali safi alibaki. Mi napikiwa cabbage. Siwezi.
Kwani ilikuwa ni cabbage, hakukuwa na nyama au kuchinja ng'ombe?
Cabbage hapo walieka na mchele. Mi naweza kula vitu kama hizo. Umekaa, nilitoka kwangu saa 1:30 mpaka saa 10. Nikamuuliza mpishi, si hizi vitu tu watu wa boma wanakula inaisha. Ati kaeni chini. Ah, nitoa matako yangu bwana.
Alafu unawekwa njaa, alafu unapangiwa vita huko jamani. I wish ungekula kambuzi
Kamera, nilikuwa na njaa, nilikuwa na njaa. Eh.
Eh, pole besi.
Watu wamekula mawembe, watu wamekula mawembe.
Oh, nilisikia Cohen akisema chukua hii maembe kwa nini kwa ground.
Si maembe ndio tumekunywa na maji. Unadhani tumekula nini ya muhimu? Happy, give me something good baby.
Omondi akimjibu weka maembe kando. Omondi was busy na kamera. But Omondi alijua hapa ni kunoma, alijua kana nani angeingilia.
Hizo maembe tumenunua 100 100.
Mi nimekunywa maembe na maji from jana, hata sahii hakuna kitu nimekula.
Cindy, pole baby.
Maembe na maji ndio tumekunywa, na tumeenda safari, tumepanda mlima na hema mlima na nini, bado vita ndio hiyo. Leo nimeteseka kwenye sitaweka sasa hivi.
Pole.
It's okay Cindy, you'll be fine. Achana na huyo nyang'au.
You'll be okay.
Mlima tumepanda 3 kilomita.
You'll be fine. Na bora uende kwa hosi kesho kwa daktari wa kuangalie, maybe hata kidonda imefunguka. Your health is important.
Sinakuambia nilikuwa natoa maji kwa kuma venye nimeroli hivyo, nikikoa tu maji namwagika kuma tu, nikadhani ni damu, sijui hizo maji hadi zimetoka wapi.
Umeumia mahali. Cindy, acha kunichekesha.
Aki woye.
Zinatokea wapi?
You have to go to the doctor kesho kwa gyna. Your health is very important, darling.
Uzuri Cindy, ulikuwa umevaa bikers. Otherwise tungeona kila kitu. So uzuri ulikuwa umevaa bikers, uko poa.
Hata ingepostiwa TikTok ingetoa.
Oh. Oh.
Ni kama hiyo vita Mungu alipanga.
Lakini mi hata sikuona hata kitu kubwa hapo, ile mali niliona akikugonga tu kofi tuwili twa kichwa. Kwa hivyo hiyo siwezi hesabu ni vita.
Ah, hiyo si vita.
Hiyo si vita, mi sihesabu hiyo ni vita.
Alafu Mafla unaenda kunicelebrate mimi, si ndio? Ini dwa bede free 2 years ma TikTok biro.
Hata mi sikuona kama ni vita. Hiyo ikukuwa vita tu, ni ile kuteleza.
Hiyo ilikuwa ni mi si consider hiyo ni vita Cindy, because unajua nini?
Hata mi consider.
Vita angekupiga mangumi ya kushika ya kunakuna.
Nywele ziko ni venye ziko na gamu nazitoa.
Hakuna, mi sioni hiyo ni vita. Mi sikuona hiyo ni vita.
Alfi, mimi have seen vita ya Cindy.
Mimi vita si tumeona mavita, hizi si vita, hiyo ilikuwa ni mchezo.
People can never stop it. Eh, kabisa.
Na unajua nini, alitake advantage uliroll.
Cindy, hata King Master alicelebrate.
To save.
Hata King Master.
Na hata hii tutasave na hii.
Si lazima celebrate huyo mjinga. King Master si ni ex wake.
Hiyo si vita Cindy, hata isikushtushe. Ile kitu inatendeka ni vile ulitrip ukaanguka, ndo alitake advantage akakugonga gonga hapo tukofi tokuma, lakini hapo hakuna vita.
Unaona hiyo trip nilishamgonga, alikuwa anatoka damu. Si unaona kwa hiyo video hakuwa na wig, sikuwa na wig.
Aya.
Hiyo nilishamgonga akachukua mawe akanifanyia hivi, then akaninini.
Eh.
Nikaanguka.
Sasa mwenye alitoa ile clip ya before week atutumie.
Sasa tulikuwa tunapigana hivi hivi. Hatukuwa tunapigana hiyo ya kulala. Ndiye akaniduodo. Rose nitumie lion.
Sasa watuonyeshe ile picha, ile video ya kwanza before week tuone.
Tutampatia saa 9. Usindi hapo tata.
Mimi nakwambia siwezi kubali nimepigwa.
Usikubali.
Ah, hiyo mpaka urevisit Cindy bila ref.
Hiyo lazima urevisit na urevisit ukiwa umevaa rubber shoes.
Yeah, bila ref.
Bila ref.
Hapo bila ref.
Walikuwa wamekupangia Cindy.
Vita bila ref.
What?
Nyinyi mbona mjiulizi hii kitu? Mbona mjiulizi hiyo wakati alikuwa ananigonga refa hakuwa.
Hata vile Jennifer alikuwa amevaa ni kitu alikuwa amepanga.
Exactly. Exactly.
Hata mi naona hivyo.
Yeah.
Exactly.
Na alipanga na huyo dem pia.
Yeah.
Na pia mwenye kamera pia alikuwa ready.
So inafaa urevisit. Urevisit ukiwa umevaa rubber shoes pia wewe na umevaa suruali urevisit.
Next time unaenda na sport shoes mahali kama hiyo place. Uendi na slippers tena.
Ukienda tena usizi vile umejionea uko na tuadui twingi, ukienda mahali unakuwa uko set. Mtu akikujaribu unamuonesha.
Cindy uko na maadui. Cindy uko na maadui na wengi ni wale
Madui ni wengi.
Maadui ni wengi.
unadhani ni marafiki zako.
Wanashindanga tu fungua biashara. Nawaambia nikifika 40 nitakuwa na biashara kubwa sana. Mingi kwanza. Mimi sio age wenyu. Mnataka nifungue liquor store za pombe. Wenye wako na Quiver Lounge ushaona wakikuja hapa TikTok ati niko na Quiver, niko na nini. Wanashindanga Cindy, sijui wewe pesa yangu huwezi ni nini nayo. Huwezi nipanga ati fanya hivi, kwani mimi ni mama yako? Huyo mama ananiboingi, huyu mama wa Kayole.
Na wewe
Yeah.
Leo si ameingia live huko anaanza kucelebrate. Ati
Nakwambia amecelebrate kweli leo.
hata mimi niko na watu bwana.
Cindy usiongee mambo wetu, ngoja tu kwanza next revisit ni kukanyaga mtu ni kukanyagana live live bila ref.
hiyo lazima urepeat. Hiyo usikubali, hiyo lazima urepeat. Ndo ukichapwa isemekane umechapwa.
Nasikia Evans ananichamba, ni ukweli ama ni uongo?
Nani anakuchamba?
Evans.
Simjui bado. Sijafika huko. Na watu wengi wanakuchamba, wako sure ukisimama nao one on one watakuweza. Hiyo ndo nauliza. Hawa watu wanakuchamba ukasimama hivi mseme tunashikana one on one wanakuweza.
Cindy wa star. Hiyo inaua watu. So be careful.
Hiyo inaua watu tayari, you understand?
Wewe ndio utakuwa smart kwa hii round hii. Unasikia?
Yeah.
Wanakuonea wivu na watu wakiwa na wivu unakuwa na haters wengi sana. Na mimi nakwambia hivyo.
Hey, niko na haters bwana.
So ni wewe utakuwa na yeah.
Mi sikujua hadi huyo lesbian ni hater wangu na sijui. Hata Bansi anipendangi.
Lesbian mgani tena?
Bansi, you never love me. Unipendi na ni ukweli. Na hata huyu Bansi akikuwa na gari sahi, si unaweza hata tukukolewa kwa nini? Na venye hata usalimiangi watu. At least Mrs. Otuoma bwana, she's a girl and a half. Huyu Bansi akipewa hata Vitz tu, Vitz, utembee nao kwa street. Ati una post video yangu kwa story unaniekea DJ Afro. Unaekea nani DJ Afro? Huyu Bansi bado anapanda Uber. Mimi sio klasi yenyu. Hata kama mkuwe warembo kiasi gani, net worth yako iwezi linganishwa na mimi wewe.
Cindy, action speak louder. Next time una show us say action as in eh? See you tu wanaka mtu kukutukana hapa. Nikwambie action speak louder. Next time nikwambie unafanya vitu mdogo mdogo tu unawashtua pap pap ndio ache kuongea. Unanipata?
Yeah.
Next time nikwambie unaenda chini ya maji ukishi.
Alafu Cindy, usikubali kuwa triggered easily.
Eh?
Watu wamekuzoea uko triggered easily. Avoid that. Kuwa triggered easily.
Yeah, please.
Aki wamenitrigger leo, singefaa kupigana, wangenitrigger.
Cindy naye ako na nyota. Cindy naye ako na nyota. Unajua hivyo?
Alafu kitu yenye nimejua wamenitrigger, huyu dem ananirekod, dem mwenye nilikuwa natetea ako na video anasema msiniseme, naona kwa recording.
Yeah. Yeah, hiyo ni setup.
Hebu tumaye video ya kwanza hiyo mkianza huko mbele.
Ni setup. Ilikuwa setup. Walikuwa wameorganize vizuri sana.
Tena sana.
Hiyo ni kitu ilikuwa organized.
We imagine cameraman kabisa.
Hiyo ni kitu ilikuwa organized kabisa.
We imagine cameraman wa record kabisa.
Hiyo video vile nimeiona,
Mfari cameraman.
hiyo ni kitu, hiyo si vita.
Mimi hata huyo uka nimemblock. Mi sitaki mambo yake, mi sitaki mtu ananiingililia for no reason. Au ka siku hizi ananiingilia hata kama sijafanya anything, lazima nimeona ananiongelelea vibaya vibaya.
Sit down first. What do you do? What do you want?
Chiri, ambia rafiki yako ajanipiga. Thank you. Chiri, tell your friend. Ningepewa hiyo second chance, huyo refa ameharibu.
I'm ready.
Huyo Enigma amekujia chai.
We need out of here.
Yeah.
Look.
Cindy, don't worry. Make sure that your health is okay. Kesho unaenda before uende Mombasa or travel, you can cancel your trip enda kwanza OC.
Sorry, I'm a nuisance.
Alafu from there you can show us your logbook, eh? So unajua prosperity, we wish you the best.
Hey, tomorrow, today is my sad day, but tomorrow.
Don't be sad.
Oh God, our kind and everlasting master, I have fight for this area for the past one year.
Congratulations, Cindy.
Siku yenye Kingmaster alitoka, Mungu alitoka kwangu.
Congratulations.
Jennifer aliingia live akasema umeachwa na mimba na loan. Mungu sasa kesho naenda kuchukua logbook. Mungu, my logbook is out.
Ama hiyo ndio inafanya upigwe na hiyo gari.
Cindy, next time waekee nyumba.
Naenda kuchukua logbook na huyu shetani anakuja kando yangu.
Next time
Uchawi imemshinda.
Cindy, invest kwa nyumba sasa. Next time. Wasikie hivyo. Nunua nyumba Cindy next time. Waumize kabisa.
Niko na timu yangu.
Go on the couch. Go on the couch.
Why the couch?
Yeah, one day I will buy my house.
You will, why not? You will. Si saizi ni gari inafanya upigwe hivyo ama ni logbook?
Yeah.
Hiyo si ni wivu tu? Si ni hiyo logbook, labda watu wamejua unaenda kuchukua gari, wanataka kukumaliza.
Mimi Auka, hakuna hata platform yako nitaenda, niko na platform yangu.
Upweke hapo Cindy.
Sitawahi enda kwa Auka kunitumia. Yeye anatakanga tu watu wana trend siku hizi, anaenda live yake. Nilicut off. Mimi niko na live yangu, hata kama nitakuwa na watu 100. Sitawahi enda nikijipendekeza kwa watu. Kwani sina, kwanza niko na followers kumliko. Niende huko kudu? Anaenda huko aliniongelelea vibaya guys. Hey. Ati niko na tabia mbaya na zoom mpaka matako ya watu. Mimi na stream tu live. Watu wananiambia tuzumie Liz venye anafanya usuuda. Ni usuda ama ni nini?
Na wengine wakizoom, wengine hawaulizi kitu, ni wewe tu. Mbona ni wewe tu kwa TikTok?
Mimi huyo Cohen sasa namuona kama I see you like glow.
Wao tu ndio wewe ndio unaonekana.
Mimi nikikuona naona tu ondoyo. Mimi Cohen nakupima na ondoyo sahi. Huyu mbilikimo. Kwanza si ndiye alipanda huko akaanza kuniongelelea. Huyo mbilikimo after kunichapa wameanza kucheka. Na yeye alifanyiwa the same thing nilifanyiwa. Hata nani alijua hata umezaa na CS na kinembe inakaa blanket. Onget. Yule ni mtu amezaa hata watoto watatu. Natembea na mtu mwenye ni mdogo pale ni Bansi. Hao wengine. Makeup inasaidia watu. Ng'at manyisa mtu ananiambia ende utengeneze mwili to iyo nyiedhore dayo moti mang'onye ikuongi iyelo dayo moti. Mwanamke mwenye ananiambia niende gym, unatoa tumbo hivi ndio unapata kinembe, ndio unapata kuma hapo chini, tumbo imefunika kuma, ndio anataka kuenda gym saa hii akuwe msichana. Unaniambia na umezaa wasichana wamenona kama puga. Mi ukiniguza hiyo vita ikuwa yako. Hati una celebrate nini sasa? Ume celebrate nyumba ya mamangu imeanguka ama area yangu imechomeka ndio unge celebrate. Vita una celebrate ya nani?
Cindy, nikwambie ukae rada. Hao watu, people they hate you. You should know that. Ukae macho. Ah, hivyo. Yeah. Wakutakii mazuri because you are a star, my dear.
Wanasema huko huyu Dalvin ndiye alikuwa anafaa pigwe.
You are a star.
Wacha niwaambie, bado nawaambia, Jennifer alinipangia vita. Kwa nini alinipangia? Mnaweza enda kunitetea. Davin, nani huyo ameanguka? Davin alifaa pigwe. Na huyu Davin mi simjui. Amekuja kani iluongo ng'ony meruni guok. Magitango? Ebu aya neka wa block pieri no. Ndio msudo kendo. Hati guok moro be donjo ni disconnect TikTok. Nikuje nilale na huyo bwanako kilema. Guys, vita ilianza hivi. Davin alikuwa anapigana na huyo Jenny. Na huyo Davin ndiye anarudi kunirecord after tumepigana. Huyu Davin huyu. Mbona Davin alinirecord? Walisikizana na Jennifer. Na mbona second thing, mbona refa?
Cindy, watu wa chini. Watu wa chini ndio watatumika tena. So kuwa rada. Yeah. Hao TikTokers wa chini ndio wanatumiwa na hao wanalipwa. So kuwa smart.
Wanatumiwa au TikTokers small small. Na huyu David hata sio celeb. Na ananikujia na siku hata nimekaa na ye kwa gari moja, ananikujia ati Jennifer anataka kunipiga sijui nini. Imagine ananibebea bag tukipigana, na hezi kuja na hiyo vita ilikuwa yake. Kama haikuwa setup. Mi lazima uset up ndio unipige. Uwezi nipiga. Na mbona ule alikuwa ananifuata akiniita malaya sugu?
Mpaka nilikuwa live na nikasema, huu kwa nini ananiita malaya? Nikajiuliza mara mbili mara ya tatu. Mbona unaniita malaya? Na mbona aliacha God Above akaenda peke yake, akabaki peke yake? Mbona aliacha God Above? Onge wach. Ndalo biro. Ilikuwa setup. Na mbona nikienda kumpiga na huyu mtu alikuwa anamtoa na mimi nikipigwa na huyu mtu hakunimtoa kama waku set. Onge shida. Time is coming. Uzuri nilivaa baika. Sisi kabila kuvaa baika short na
Hiyo tu unaona huyo Davin na Jennifer sahii ati wanajifanya ati wanachukiana, ni uongo, ni kujifanya mbele ya kamera.
Mbona ile masaa yenye tulikuwa tunapigana Davin alikuwa na flip nikiwa live.
Alafu TikTok unajua ni
Unajua wanakuogopa. That's why walikuja wawili wawili. Hii next time ukipata Davin mahali peke yake unamfunza lesson. Kama nje alikuwa the mastermind wa kila kitu. Wamwachi. Kama she was the mastermind of everything and she was the one who caused this thing ku erupt, then yeye anafaa kuendewa next time. Kimpata next time mahali akaanza kukutumu, akaanza uchokozi, mnaanza kupost kunini mapema so that wasikuja wakupangie kama materemka mahali alafu wanaanza kukupiga. But don't worry Cindy, don't be sad. Hii ilikuwa ni setup. We know your energy. Don't worry. Usikuwe na
Energy yangu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Watu wa TikTok mtupangie tu, mtupangie tu siku moja tuende tupigane na Jenny. Hii bifi iishe. Si ati mtu anapata mtu mwenyewe. Naomba tu guys, ambieni majaji wote wa TikTok, celebrity wote. Tuende tu kwa field na refa akuwe side ya kila mtu. Na tupigane na mmesema nimetoka damu na hakuna damu yenye nimetoka. Ongeini na hao watu. Tuende tu hata hapa Jacaranda tu. Date tu mset date. Na refa kuwe na hii refa siwai nitoa nikitaka kuunda mtu.
You are strong. Si unaona kuna wale wanakupenda na watakupenda tu, lakini
Alafu kuna mwingine anasema ati unaona mama wa Kayole ananiambia ni disconnect, ati nitaeka kichwa wapi? Mimi Cynthia, ati kupigwa sasa, unadhani ati kupigwa sasa nitakuja Jennifer amenipiga. Ngom TikTok ema bire ge thuon.
Sasa wale wa vinembe
Kendo seche moko makawo advantage adonjo mali safi nyisa ni donj live.
wanataka downfall.
Sasa wale wa vinembe ni wataweka kichwa wapi?
Cindy, wanataka uanguke for long time. You know that, right? Wanatafuta downfall yako.
Wamependanga nianguke.
Yeah, ni downfall yako.
Sasa wale wa
Wanatafuta.
Wali inbox mpaka yule gift alini gift. Si kuna time niliekanga jina yangu nika ile time niligiftiwa birthday, anaenda kusimpa hapo. Ati haya Chole, unaweza ni gift. Imagine wana inbox mpaka gifter wangu. Niko na hizo message.
Sasa wale wa vinembe wanaficha vichwa wapi? Wale wa vinembe.
Huyo wa Kinembe ndiye alisema ati nimepigwa natoa damu.
Mimi what I saw on the camera,
Mwanamke mi hadi sikuoni venye nilikuwa na kuona kama uko high class.
Mimi what I saw on the video ni nani, your opponent alikuwa anatoa damu chini ya mdomo. Sijui damu ilitoka wapi, sijui kama ilikuwa ni yake ama ilikuwa ya kupakwa, sijui, but what I saw on the video is that your opponent was bleeding under the mouth. Sasa sijui na plus makucha ilikuwa imetolewa, so I don't know damu ilikuwa imetolewa saa ngapi. So unless you guys send us the older video tuone before mtuanze kutoana.
Yeah, hiyo video wameanza, tukishaanza na wig, tukashatoa wig. Tukishatoa wig ndio wakaanza, nikishapiga mtu mimi najua mlikuwa mnataka kunitrigger. Hiyo masaa nilikuwa namnyorosha. Nilikuwa namnyorosha tukatoana wig. Mbona mku record? Mbona mlirecord tu part 2? Na tutaenda rematch.
Bila ref.
Watu wauane. Walikuwa wanataka watu wajue Cindy hana nguvu. Niko na nguvu. Hata nitie joluo ma wigi ng'ich ma ukaw wiu uswe ng'onjeu. Ani weni kati chuki achieme odu ng'ony guogi gi. Ni be gidhi gi discuss kama Mali Safi ati kwanza huyo usijui anaitwa Mia Mor. Mimi sio rika yako. Mia Mor, punda ni mama yako. Unaniita punda kwa ati Cindy amepigwa kama punda. Unaita nani punda? Wapi hata hapo kwenye imepigwa? Ile ngumi ameniekelea hivi ati kama mtu ana swim. Kama mtu ana swim ndio mnaniambia nimepigwa. Hiyo ni kupigwa gani? Wacha. It's not over, baby. Alafu dayo moro be dhi rekoda ni dendi duong' dhi e gym adhi ne chuori e gym. Idwa ni chuori ong'otha kose? Alafu Lady Jacqueline pia ananipigia. Pia anatakanga vitu trend. Ulikuwa unadhani mimi nataka kukutrendesha?
Omondi akipita aki.
Mi hakuna mtu amenipiga. Tuchange nini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.